Kweli kweli Samia. Samia kweli. Kweli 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 Samia.
Yangu, nchi yangu, mama.
Nchi yangu, mama yangu, amefungua njia za kiuchumi ndani na nje ya nchi. Hakika mama ni mpambanaji.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Chazi Crisant Karokola, ni mlezi wa Jamii Mpya Kigamboni, lakini ni katibu msaidizi Jamii Mpya Taifa. Niwashukuru kwa kusanyiko la leo. Tumekutana pamoja hapa tukiwa na afya njema, na lengo kubwa ni kusema mazuri anayoyafanya mama. Kwa kweli mama ni mpambanaji, lakini pia mama amefanya mengi kama wenzangu wote walivyoongea. Kwa kweli ni yote ameyafanya kwa kipindi kifupi cha ndani ya mwaka mmoja, takriban karibia na miezi miwili mitatu. Hivyo sisi tuendelee tu kumsemea vizuri popote pale tunapokuwa, tuyaseme mazuri ili hata wale wanaoona kwamba hafanyi basi waweze kujua kwamba anafanya, na kuna baadhi ya watu wanaona na wanaelewa na wanasema. Lakini pia nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya Jamii Mpya inavyoendelea kusema mazuri ya mama nchi nzima, mikoa yote Tanzania imefika taasisi ya Jamii Mpya na inayasema vizuri ya mama yote aliyofanya. Na mwisho kabisa, labda niweze kumsemea vizuri kabisa mkuu wetu wa wilaya Fatuma Almasi Nyangasa, mwakilishi wa mama katika wilaya yetu. Kwa kweli mkuu wa wilaya ni kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, anaweza kuunganisha watu na ameweza kuifanya wilaya ya Kigamboni iwe na maendeleo makubwa kwa kusimamia miradi yote ambayo mama ameelekeza ndani ya wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi kama Jamii Mpya Kigamboni tunakuahidi kukuunga mkono, kufanya kazi na wewe, kukupa ushirikiano pale utakapokuwa umetuhitaji, tutafanya kazi na wewe kuhakikisha kwamba tunayasema vizuri yale mama anayoyafanya. Na pamoja na hayo, tunashukuru pia kwa kuendelea kushirikiana na wewe katika yote, hasa ili ambao la kuhakikisha kwamba tunafanya place yetu hapa na mengine yote ambayo umeahidi katika kushirikiana na sisi katika hii Jamii Mpya. Mwisho kabisa niseme Mheshimiwa DC, tumeendelea kuona unapeperusha bendera ya mama hasa katika upande wa kuisemea vizuri Royal Tour, na jana ulikuwa unaendelea kuhamasisha katika visiwa vilivyopo hapa jirani na Kigamboni, ni visiwa vya kitalii, unahamasisha watu waende kule wakatalii ili waweze kuongeza kipato cha taifa kupitia visiwa hivyo. Basi niwashukuruni, asanteni sana. Mama yangu,
Nchi yangu
mama,
amefungua njia za kiuchumi ndani na nje ya nchi. Hakika mama ni mpambanaji.
asanteni sana.
Kwa jina naitwa Mwanaarabu Koloa, ni mjumbe Jamii Mpya Kigamboni. Ndugu wananchi, ndugu wa Tanzania, ndugu wana Jamii Mpya Kigamboni, kipekee kabisa nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa ajira kwa watumishi wa umma hasa katika kada ya elimu na kada ya afya. Ametoa ajira zipatazo 6876 kwa sekta ya afya na ametoa ajira 9800 kwa sekta ya elimu kwa upande wa walimu wa sekondari na walimu wa shule ya msingi. Na pia tunampongeza pia mama kwa juhudi zake, pia ameweza kuongezea watumishi mishahara kwa kima cha chini ya 23%. Hizo zote ni juhudi za mama na wote tunaziona, kila mtu anashuhudia mazuri anayofanya mama. Ameweza kuwatoa vijana ambao walikuwa mitaani hawana ajira na kuwapa ajira. Mama yangu.
Nchi yangu.
Mimi kama mwanajamii mpya Kigamboni nawahamasisha wana Kigamboni kwa ujumla na Watanzania wote kwamba sensa ndio msingi wa maendeleo. Vile vile wanawake wenzangu, mimi kama mwenyekiti wa kampeni hii ya Mama Yangu Nchi Yangu, nawahamasisha wanawake wenzangu wote tuhakikishe kaya zetu siku hiyo tumekusanya watoto, vijana wa kike kwa wa kiume, Sensa ndio itakayotuletea kwamba kujua tumeshakuwa kiasi gani. Sensa itaisaidia serikali kuandaa majimbo ya uchaguzi. Sensa itatusaidia kwenye kuandaa uandikishaji wa watoto wetu. Sensa ndio inayotabainisha kwamba tuongeze labda hospitali, mashule. Kwa hiyo sensa ni kitu muhimu na mimi niko tayari kuhesabiwa. Sijui nyinyi wenzangu, jiandaeni mkahesabiwe tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2022. Mama yangu,
Nchi yangu, mama yangu,
nchi yangu, jamii mpya Kigamboni oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Kwa majina anaitwa Ruth Steven Shambogo, ni mjumbe katika jamii mpya wilaya ya Kigamboni. Niko hapa kuongelea na kuziunga mkono juhudi za Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Hasa kwetu sisi wana Kigamboni, Mama Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana, mojawapo ikiwa ni kutupunguzia tozo za daraja la Mwalimu Nyerere pamoja na kuongeza nguvu katika vivuko vya feri, Magogoni Feri. Mama kwa kuwahurumia wananchi wa Kigamboni ameweza kupunguza tozo kwa asilimia kubwa. Mathalani, kabla ya punguzo la tozo waendesha bodaboda walikuwa wakivuka kwa tripu moja walikuwa wanalipia shilingi 600 na sasa amepunguza mpaka kufikia shilingi 300. Kwa gari ndogo za abiria saloon car na gari nyingine ndogo ilikuwa ni shilingi 2500 na sasa ni shilingi 1500. Vile vile mabasi yanayovusha abiria ilikuwa ni shilingi 5000 na sasa amepunguza mpaka shilingi 3000. Tunajua zote hizo ni juhudi na ni mapenzi yake makubwa kwa wanakigamboni ili kuweza kupunguza makali ya maisha. Pia kutokana na uharibifu wa mara kwa mara wa vivuko vya Magogoni Feri, mama ameweza kuongea na kampuni za watu binafsi kama vile Azam Marine, nao wameweza kuweka vivuko vyao pale ambavyo vinasaidia kuvusha abiria kwa uharaka ili kuwafanya wananchi wa Kigamboni waweze kuwahi kufika katika shughuli zao. Yapo mengi sana ambayo mama ameyafanya ambayo tunayaunga mkono, hasa hasa kwa sisi wananchi wa Kigamboni kwa kuwa anatujali na kutupenda. Mama yangu, nchi yangu,
Nchi yangu, mama yangu. Kigamboni kweli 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 kweli, Kigamboni, Kigamboni kweli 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 kweli, Kigamboni. Mama yangu, mama yangu, alipo mama,
Nchi yangu, nchi yangu, jamii mpya tupo, jamii mpya tupo.
alipo mama, utalii ni hazina,
Agosti kahesabiwe,
utalii ni hazina.
Agosti kahesabiwe.
Mama
Amefungua njia za kiuchumi,
ndani na nje ya nchi, hakika mama ni mama.
Amefungua njia za kiuchumi
Ndani na nje ya nchi, hakika mama ni mpambanaji. Kigamboni oye!